Hebu omba tu, nenda mbele za Mungu. Unaweza ukakaa ukanyanyua mikono yako. Nyanyua tu mikono yako, nenda mbele za Mungu. Usikae kimya tafadhali, nenda mbele za Mungu. Kila mtu aende mbele za Mungu. Usikae kimya tafadhali, nenda mbele za Mungu.
Wastahili Bwana, wastahili kimbilio, wastahili Mfalme, wastahili
Kila mtu afungue kinywa chake. Usiangalie chini wakati unafungua macho yako, unaomba. Ukiwa umemwomba straight. Kila mtu aende mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu, usikae kimya. Usikae kimya, nenda mbele za Mungu. Fungua kinywa chako. Usikae kimya tafadhali, fungua kinywa chako. Usimpe adui nafasi kwenye ulimi wako. Usimpe adui nafasi kwenye kinywa chako. Usimpe adui nafasi. Usimpe adui nafasi akakamata kinywa chako. Omba tu. Omba tu. Usikubali adui akakamata kinywa chako. Usikubali. Haleluya. Nyosha mikono yako huku. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono. Unajua unapopewa nafasi ya kuomba, omba. Kuna watu wametafuta hii nafasi hawapati tena. Wanatafuta hii nafasi hawapati tena. Maana roho ya kuomba imewaondoka watu. Wamesimamia tu, nimepokea, nimesikia neno, kitu ambacho ni makosa. Lazima uombe, uonyeshe msisitizo. Chakula cha Mungu ni maombi, usidanganye. Nyosha mikono yako huku kwangu. Sema, Ee Yesu, nasogea kwako mchana huu mwema, nikileta maombi yangu na maombolezo yangu msalabani kwako kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Baba, tunaenda kufungua huduma yetu kaskazini, mashariki, kusini, magharibi. Tunaenda kuanza nao katika neno na katika maombolezo, tuweze kumaliza salama na wewe Mungu. E Mungu, usikie maombi yangu, usikie kilio changu, usiniache katika maisha yangu. Natawalisha damu ya Yesu ndani ya maisha yangu, kwa familia yangu, ndani ya madhabahu. Nageuza hali ya hewa kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Nageuza hichi kiti kuwa moto wa Roho Mtakatifu na damu ya mwana-kondoo. E Mungu, usiache kunisikia. Hebu nyanyua mikono, mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda za Jumapili. Mshukuru Mungu. Hata kama ukuwepo Jumapili, mshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda zake nzuri. Kuletea shuhuda ya yule mama aliyoponywa uvimbe na shuhuda ya yule dada ambaye alifufuliwa. Kwa sababu sio kitu rahisi namna hiyo.
Litukuzwe jina lako Mungu wa rehema. Litukuzwe jina lako Mungu wa rehema. Litukuzwe jina lako Mfalme. Asante Mungu wa rehema.
Haleluya. Asante. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.